Oya, we Zinduna, unajua chunga mdomo, kauli iliponza kichwa. Mimi sijawahi kuachika kifala kama hivyo wewe. Nisikilize nikwambie kitu, haya maisha, kila mtu ana njia zake za utafutaji wa hela. Nimetaka kukunusuru kwenye kifo, bado unaniona mimi mjinga, sio?
Sio kama nakuona mjinga Chadogi. Nimekwambia hivi, wewe niache kwanza leo, mimi siko sawa, niko confused. Nikakae nipumzishe kichwa. Kesho nayo siku tutaonana. Hutaki kunielewa.
Sio kama sitaki kukuelewa. Tatizo mbona unaongelea habari za kutaka kuniacha? Unataka kunitesa moyo mtoto mwenzako. Mi nimezama ujue. Yaani ninavyokwambia kwako sijiwezi, mtoto wa kiuni. Usinione hivi na ubaharia wangu wote. Kwako Kigoma mwisho wa reli. Usilete mambo hayo Zinduna, ukasababisha njituntike, watu wakaniona mikolo. Yaani naua watu ila kwenye mapenzi mzembe.
Hi, jamani, yani kufuatafuata mambo ya mitandaoni madhara yake ndio haya. Kuna siku nimeona mtu kaweka posti ameandika eti wanaume wa sela wako romantiki, wanajua mapenzi, wafuta bangi, wanaiweza show kweli kweli. Hi, kufakamia mambo mi nimekutana nacho. Basi Chadogi, mi nimekuelewa, acha niende, tutaongea kesho.
Hapa huendi kokote. Sina imani kama bado unanipenda. Unataka uondoke unchekeche. Sasa leo tunaenda kulala magetoni. Nisikie nikwambie kitu Zinduna. Mimi sio kama nafanya mambo haya napenda. Maisha ni magumu. Kuna vitu vingi nimepitia wewe huvijui. Ndio maana vimenipelekea mimi kuwa katika hali hii.
Hata kama maisha yangekuwa magumu kiasi gani, sio swala la kufikia hatua ya kuua watu kwa sababu ya hela au kuiba. Unamwibia mtu mwenzako chake ametafuta kwa shida, unachukua kiulaini. Mtoto wa kiume unatakiwa ufanye kazi. Siku hizi wanawake wenyewe wanafanya kazi, wamechangamka, watu wameamka. Mwanaume unaweza kuiba. Mimi nikwambia ukweli, mapenzi nayo yatanishinda. Kiukweli tu, nisiwe mwongo. Hata ningeondoka hapa ndo usingeniona tena.
Oya. Zinduna mpenzi wangu, usiniache. Utafanya njiue bure. Leo nitakwambia ukweli. Mimi kweli jambazi. Ndiyo mpenzi wangu, my love. Mi jambazi. Hivi ninavyokwambia nishaua watu kibao yani. Yaani hapo umekaa na mtu ana roho mbaya hajawahi kutokea. Mtu ambaye anaweza akakuchinja, akakutoa utumbo, akaukunja kunja, akaubanika, akafirigisi, akalia chipsi. Sasa nisikilize kwa makini. Unajua nini? Yule mama kwa kampo, mimi nataka nichukue hela yake. Nitamchezea mchezo. Nishamtuma kijana wangu wa kazi Kishingo. Kuna binti anafanana na wewe hivyo hivyo. Tutamteka alafu tutampiga picha. Tutajifanya kama binti amekufa. Tutatengeneza msiba wa uongo. Alafu mimi nitapiga hiyo hela. Hiyo hela yote nitakupa wewe mpenzi wangu.
Basi sawa. Hadi jamani, na kigugumizi maneno hayatoki. Hali mbaya. Niangalie sijajikojolea. Chadogi, mi naomba basi niende. Tutakutana tena siku nyingine tuongee. Kwa heri, kwa heri ya kuonana.
Chau, hata sijui nielezee kwa namna gani furaha nilionayo kwa kitendo cha kukubali kuwa mpenzi wangu. Hakika umeufanya moyo wangu umekuwa baridi kabisa, yani kama umewekewa barafu. Sasa leo sidhani kama nitakuwa na maneno mengi ya kuongea, maana naweza nikapitiliza kwa furaha nilionayo. Nilikuwa naomba walau kila mmoja akapumzike kwanza.
Sawa Deriki, lakini tafadhali naomba usije ukaniumiza, kwa kuwa mimi nategemewa na mama yangu. Isije kuwa mambo haya yakantia hatarini.
nikaanza kupata matatizo. Nitakuwa nimempotezea mtu tumaini lake.
Chao mpenzi, ondoa mashaka, na wakati wote kumbuka nitakuwa mlinzi, sio tu kuwa mpenzi kwako, bali nitakulinda kwa lolote lile, na nakuahidi maisha yako dhamana nitakuwa nayo mimi. Nitahakikisha unaishi maisha mazuri sana wewe na mama, kwa kile chochote nitakachojaliwa.
Sawa, mimi ni kushukuru kwa maneno hayo mazuri na yenye faraja ndani yake. Kwa maneno hayo unaonyesha dhahiri una lengo la dhati, lakini vitendo vyako ndivyo vitajidhihirisha zaidi juu yangu. Sawa, mimi naomba niende, kwa maana natakiwa kuwahi nyumbani kumsaidia mama, lakini pia nijiandae kesho kuja kazini.
Vizuri. Ingawaje umenikumbusha jambo. Chau, mimi sitamani kuona ukiwa unafanya kazi pale nyumbani. Hiko kitu kiukweli sijisikii nacho amani moyoni mwangu. Kwa sasa natarajia tutengeneze ukaribu mkubwa ili walau niangalie kitu gani unachoweza kufanya kikusaidie zaidi maishani, na sio kufanya ile kazi ya pale nyumbani, haitakuvusha.
Deriki, kwa namna kazi zilivyokuwa ngumu kupata, yaani kitendo cha mimi kupata kazi pale nyumbani kwenu, niliona kama nimekutana na Yesu Kristo njia panda, halafu akanibariki nikiwa peke yangu bila kundi la watu. Yaani sitarajii kabisa kuipoteza hii nafasi. Sasa nisipokuja kazini, nitapata wapi pesa za mahitaji ya nyumbani?
Usijali, mimi nitagharamia kila kitu. Namaanisha kila kitu kuanzia sasa. Kuanzia chakula, mavazi na masuala ya maradhi, pamoja na kuhakikisha mama anapata tiba inayomfaa. Lakini kuanzia kesho sitaki kukuona kazini, ijapokuwa kwa sharti moja. Leo nataka unipeleke kwa mama nikamuone.
Deriki, lakini sikumwandaa mama kujua kwamba leo tutakuwa na mgeni. Huoni kama tutakuwa tumemshtukiza? Ni vyema hata ungepanga siku nyingine ili leo nikamwambie kuwa kuna mgeni. Hiyo itakuwa nzuri.
Vizuri. Umewaza vyema sana. Isingekuwa heshima. Sawa. Lakini pamoja na hayo, leo nina hamu sana ya kufika nyumbani kwenu. Hata kama si nitakwenda kwa mama. Walau basi nikapaone nyumbani. Nitakaa kwa mbali na kupatazama nijue unapoishi mpenzi wangu.
Deriki, kiukweli si kana kwamba nakataa hilo jambo, hapana. Ila kwetu mwenzangu, ndo nafikiria hata sijui nianze kueleza vipi. Kwetu kuna mazingira mabaya, kuna wahuni, mapanyarodi hawa na kaba, na hizo chini za dhahabu ulizokuwa nazo, tutaingia mashakani.
Chau, mimi sintaogopa lolote lile. Ina maana ikitokea watu watanipiga wakaniua, nitakuwa nimekufa kwa sababu yako, si ndivyo? Basi niko tayari kwa hilo.
Deriki bwana, acha utani. Kwa hiyo unaongezea chumvi, unajifanya uko tayari hata kufa kwa sababu yangu. Penzi likiwa jipya jamani, mambo hayo. Aya, ngoja tuone. Madam Judith, hivi unajua kama umekosea sana? Tunawezaje kupanga mipango na kila mtu ana njia yake? Tunapokwenda twende njia moja tujue tunafikaje. Wewe unaanza kupanga mipango mingine mimi siyoijua. Aya, unaratibu mipango ya Zinduna kuuawa. Hili jambo unaona limekaa vizuri? Likija likigutukiwa, utakuwa peke yako, mimi sintakuwemo, nakwambia kabisa. Ninalinawa, nalinawa.
We mama, uje taratibu kama moto wa gesi unawaka vizuri vizuri, sio na njia kama moto wa kifuu. Kwani mimi na wewe tuna ushirika gani kwenye mipango yetu? Kila mtu apite njia yake. Nishaona mipango yako sielewi. Eti watu wade wa wapenzi, sio wafanyeje? Mimi ni shamu langu, na kama unajitoa jitoe. Kwanza hizi mali za mme wangu hizi zinakuhusu nini? Mme wako kafa, mali umechukua zote. Naona unataka kuja huku. Na alam, nahisi utanigeuka. Nataka tufute tupingue. Yamefikia huko tena. Mara hii mimi najishobokesha kwako. Mtu nimepoteza muda wangu na kusaidia wewe upate mali uishi vizuri, unaniona mimi msaliti. Eti navizia vimali vya mme wako katika mali hizi nazo mali. Mali nimeachiwa mimi na mme wangu, nilikuwa na kusapoti. Sasa nisikilize, kwa kuwa umenichokonoa, kusivizia hizi mali siachi. Na wewe pita njia yako, tuone nani atashinda. Tuone, mimi natumia akili, wewe unatumia miguvu. Hehe! Jamani, mcheke bandama itanuke. Yaani wewe wakutaka vita na mimi leo, Mama Deriki. Wewe huyo. Mali za mme wangu zinakuhusu nini? Pilipili iko shambani, wewe uko nyumbani, unachowashwa nini? Unataka kukunwa, nitakuletea wakunaji. Emtoka nakwambia, kwanza nikobize, tusijuane juane kuanzia leo.